Ha, we. Sasa ate ni another day huku sasa.
Imagine aki.
Hai. Lakini yani hizi vitu tulikuwa tuna discuss, yani hakuna venye tu huyo mdosi angemalizia tu leo leo haki.
Unajua kitu moja inanishangaza. Unajua alikuwa na opportunity ya kuitikia hii story yote.
Of course, eh.
Sasa meeting nyingine tena ni ya nini? But anyway, si tunapewa per diem.
Hiyo. Haina shida, iko tu sawa.
So, si tupewe pesa yetu. But then inakuanga how much?
5K.
5K, 5K. So ya jana, ya leo. So wanafaa kutupatia leo.
Yes.
Sida tuchukue Airbnb once tu.
Airbnb.
Tuchukue Airbnb.
Ai, washa mambo yako. Airbnb ni ya nini na ni mahali tu tuna need kuwekelea kichwa, alafu kesho asubuhi tumeraukia tukienda meeting. Hiyo mambo hapo tusijaribu kujicomplicate hapo.
Acha nikwambie kitu moja. The best thing about Airbnb, tutaenda tupike, tununue food inaisha, tupike. Unajua food ya hotel inakuanga how much?
Tufanye hivi. Saa hii tuende hivi, tukule mahali kwa hoteli. Niko sure hapo hivyo hakutakosa club hapo hivyo iko na malodging. Tuende tulale hapo sababu ni mahali tu pa kuwekelea kichwa tu. Tuende tulale, tuoge asubuhi, turaukie.
Kichwa, ebu ngojea. Lodging unalipa how much?
500. 500 tutakuwa tumesave pesa ngapi?
Sawa. Aya, ile Airbnb nakwambia ni 4K.
Aha.
2K, 2K. Sawa. Alafu tujipikie food poa.
Haiwezi.
Tulale place poa, ufeel poa.
Hapana, wewe mimi hapana, mimi siwezi. Mimi naenda nilale mahali pa bio bio mahali nitaamukia. Twende tukikuraga hapa, wachana na mambo mingi.
Sasa tuende uone ni nini nakuambia cause naijua.
Mimi niko sawa. Twende tukikula.
Okay, fanye hivi.
Aha.
Mi wacha niende nijipikie, wewe enda ukule, alafu uende ulale kwa, umesema lodging ya 500.
Eni, alafu na save 1500 hiyo giribiri.
Okay. Du, una save hiyo pesa. Una save ulale aje sasa?
Tufanye hivi. Kama wewe uwezi, wacha mimi niende nijipage. Sawa sawa. Okay.
Wow. Eish. Finally.
Kuwekelea kichwa tu.
Umefika?
Nimefika.
Eh.
Hey, we.
Ni nini unashangaa?
Kwani umelala heaven?
Kuna kapoa, si ndio?
Sana, hata huku nje ni kuzuri kabisa.
Imagine.
Na hata hiyo direction sikuwa najua kumbe ni mahali tu around tu hapa tu Zepamoro na karibu na Ora.
Iko kwa highway kabisa kabisa.
Yeah, hii umelala wewe ndio sasa umelala sasa.
Kwani wewe hujalala?
Mimi ni kama hata siwezi ita, sijui niite aje.
What happened to saving? Si ulikuwa una save?
Wachana na hiyo mambo. Mimi hata kitu naomba ni mahali naweza oga.
By the way, nikwambie, hauko poa but karibu. Ay, sawa twende basi.
Paka Netflix, yani tunafaa kuenda mkutano bado wewe uko ma Netflix.
Ai, kwani ushalala? Kinyash. Kinyash. Ni nini ushaoga? Ushaoga?
Ni chaoga.
Na ukaona ulale.
Ni kushoka.
Sasa meeting alafu unajua tutachelewa.
Hakuna hii meeting huwezi ni hata nilipresent.
Hata si hivyo, hebu nikuulize, kwani hujalala?
Hata usinikumbushe.
Hujalala usiku?
Ah, sijalala.
Kwa nini?
Machida nimejionea kwa hiyo room, wachana tu nayo.
Na see, I thought una try kusave.
Hiyo kusema hata wachana nayo. Hapa nasikia hata kitanda hata inifinyi mgongo. Iko very soft.
Anyway, I hope next time uta consider at least choose comfort. Wachana na hii kusave mingi, yaani utapata umepata maugonjwa huko na vidudu.
Usinikumbushe yake tafadhali.
Anyway, uko na bahati, meeting imekansoliwa. So
Wamekaje meeting?
lakini saa we have to check out. So unajua hii nyumba si ati ilikuwa the whole week.
Ah, washa. Nikumbushe ati ulilipa hii nyumba pesa ngapi?
Nilipa 3000 ni one bedroom.
Ah, mwambie aongeze siku ingine moja. Nitalipa.
Uko serious?
Aongeze siku ingine moja.